Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka huu wa 2024 inaanza kutekeleza sera ya elimu iliyoboreshwa, sera ya 2014 ambayo imeboreshwa na serikali iandaa mitaala mipya ambayo inaanza kutumika katika mwaka huu wa 2024, ambako katika mtaala huu umeanzisha mkondo wa amali ambao walimu sasa wanaanza kufundisha katika shule za sekondari masomo ya amali, ambako sasa wanafunzi ambao wanaanza form 1 katika mwaka wa 2024 wataanza kusoma masomo ya amali ambayo watachagua. Na shule tayari serikali imeshateua shule, jumla ya shule 96 za serikali na zisizokuwa za serikali ambazo zitahusika katika utoaji wa mafunzo hayo katika kipindi cha mwanzo. Na hapa sasa katika kufanya hivyo tumeona ni vizuri kwamba walimu ambao wanaenda kufundisha hayo mafunzo ya amali ili wahakikishe tuone kwamba wanapata namna nzuri na utaalamu wa namna ya kutekeleza mtaala huu ambao ni mpya ulioboreshwa katika kutoa hayo mafunzo ya amali kwa wanafunzi wanaotarajiwa. Kwa hiyo tuko na walimu na leo na kesho, leo tarehe 5 mwezi Januari na tarehe 6 Januari tuna walimu wapatao 140 ambao wanatoka kwenye shule za binafsi au shule zisizokuwa za serikali ambao wanapata mafunzo haya, na pia tutakuwa na mwendelezo ule ule wa mafunzo siku ya Jumatatu na Jumanne ambako ni tarehe 8 na tarehe 9 ambako tutakuwa na walimu wanaotoka katika shule za serikali. Kwa hiyo hao wote tunawapa mafunzo kuhakikisha kwamba wanajua kile ambacho wanatakiwa kitekeleze katika kutekeleza mtaala wa amali katika shule za sekondari. Na mafunzo haya yatafunguliwa rasmi na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo, na atakayetufungulia mafunzo yetu haya ambayo tumeanza rasmi leo.